Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kwamba mchawi akiingia nyumbani kwako haondoki isipokuwa amefanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima ahakikishe kuwa amevuruga utaratibu wote ulio katika nyumba yako ambao utamfanya yeye awe na wakati mgumu wa kuingia kwa wakati mwingine. Lazima aharibu kinga na kila kilichomo mule ndani. Alafu jambo la pili, anaweka vitu vyake ambavyo vitamwezesha yeye kuwa rahisi zaidi kuingia katika nyumba hiyo kwa wakati mwingine. Alafu jambo la tatu ndo anafanya kile alichokijia kwako, kukufanyia chochote ambacho amekusudia kukifanya. Hii ni sawasawa na kusema kwamba mchawi hupata shida kuingia katika nyumba ya mmoja wenu mara ya mwanzo tu, lakini baada ya hapo huwa anaingia. Kwa hiyo ukiona katika nyumba yako inasumbuliwa na wachawi, jua ameshaifanya kuwa ni nyumba yao. Ipo kazi ya ziada hapo ya kufanya visomo na dua na kutumia dawa mbalimbali kuhakikisha nyumba yako naibakisha kuwa salama. Na kwenye hili swala la nyumba pia niseme kwamba kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto nyingi katika nyumba zao kwa sababu hawakuzifanyia dua. Ukiishi katika nyumba ambayo haijawahi kufanyiwa visomo vya kinga na kuondosha matatizo, utapata tabu na shida katika nyumba hiyo. Chukua hilo, litakusaidia.